Yes.
Alipitia a very challenging experience. Anaishi Nairobi, lakini alikuwa na mrembo Nakuru, mwanamke ambaye alikuwa anamdate, alikuwa Nakuru.
Yes. Yeah.
Sasa ilikuwa from time to time, labda weekends ataenda kutembelea mtu wake. Akatoka, akapanda gari vizuri, akafika.
Ehe.
Akifika wamekutana mahali kwa mkahawa na kadhalika will be, the lady akamwambia hapana, twende home.
Eh. Haina haja urudi Nairobi saa hii na giza ndio hii inaingia.
Yes. Ama hata tuharibu sana nilipe hoteli.
Yes.
Haina haja nilipe hoteli na niko na nyumba. Si mimi naishi hii town na we ni mtu wangu.
Correct. Ehe. Yes.
Kwa nini sasa tuanze kwenda kwa hoteli? Kwa nini uspend?
Yes.
Twende tupitie mahali, tuchukue drinks nini, twende home tu watch movie, tukachap pahali tuko na privacy yetu.
Twende home. Ba. Wakatafuta, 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 wakakosa. Unajua tena Nakuru is a night town. Nakuru na shughuli za usiku inakuanga juu sana.
Kwanza hii kipindi tulikuwa tumefungiwa hizi kaunti tano, tunatembeleana. Nakuru town ikifika Friday saa 4 hakuna lodging.
Hakunanga lodging, zote ziko booked full.
Full. Ehe.
So after kutafuta hivi, jamaa sasa amechoka, akasema, ah, sina budi, wacha niende kwa nani? Kwa huyu msichana.
Yes.
Ujue tayari alikuwa na roho yake iko yani singo upande. Let me tell you, wakaenda wakawa pale, yule dem akapika kitu alikuwa anapika, wakawa na ile kinywaji yao, wakamaliza, wakafanya kitu ambayo watu wazima wanafaa kuwa wanafanya.
Yes. Wanafanya. Yes.
Wamemaliza, wamejifunikia kwa kitanda gubigubi.
Usingizi mzito.
Usingizi mzito, na unajua ile usingizi inakujanga baada ya shughuli vile inakuanga tamu. Punde si punde.
Ghafla bin vu. Eh? Landlord.
We Sara, Sara anamuita kwa jina.
Jirani. Kwani hao majirani hawana adabu aje katikati ya usiku wanagonga?
Sara, Sara fungua.
Sara anaitwa.
Sara anaitwa na Sara, yeye sasa ame black out kabisa.
Ndio.
Ujue ile kinywaji, alafu tena shughuli ambayo wamefanya kabla walale ilikuwa imechokesa sana. Jamaa anasikia mlango inagongwa, na vile hiyo mlango inagongwa, huyu ni mtu ambaye anatambua hii nyumba
Either ni landlord amekuja kudai,
na hawezi kuwa landlord because ni saa 7 ya usiku.
ama ni jirani kuna kitu mbaya imetokea, ama ni watchman anaona waizi wamevamiwa, alert watu.
Bas bas, let me tell you, aliposikia tu Sara, utafungua hii mlango, Sara, fungua hii mlango, akajua bas, this is trouble.
Tell me. Unaniambia hiyo kelele yote Sara amelala kulala.
Amelala kulala, jamaa hawezi kuwasha stima, tafute nguo zake, alikuwa amelala uchi, hawezi kuwasha stima na ni karoom kamoja hivi. Let me tell you, ilikuwa ni mguu niponye na dirisha.
Anaponyeka wapi bila nguo?
Alitoka mbio bila nguo. Wewe utaanza kutafuta nguo zako, unatafuta nguo wapi kwa giza?
Sasa unaogopa nini na ni mtu anagonga tu mlango?
Na unajua wakati wa mchezo Kasarani, unajua vile mnatupanga nguo ni kama unaonanga kwa dosesmia, mtu anatoa hivi anatupa huko, ni kama hautawahi kuzivaa tena. Msichana anaanza kutafuta suruali chini ya kitanda. Ati, umeona anda yangu?
Awilo, unasema hainaga adabu ya panga shati, panga trouser, weka mshipi, viatu, ingizanisha socks.
No, haina upangaji. Vitu zinatupwa everywhere. Unaweza kutoka hapo mbio kama umevaa G-string ya mwanamke.
So one, taa hajawasha.
Hangeweza kuwasa,
Two, hajui nguo iliangukia wapi.
hajui nguo iko wapi kwa hii room.
Kitu ambayo imebaki itasaidia pale ni dirisha.
Akafungua dirisha na ni mbio mbio. So brother man, no clothes, akatoka nje.
No clothes.
Ni bahati ya kwamba yule jamaa ambaye alikuwa kwa gate akamwambia, wewe umeponea, wewe umemponea. Akamfungulia gate haraka haraka na jamaa akatoka nje.
Unasema kutoka aliruka na window.
Aliruka na dirisha na jamaa alitoka hivyo uchi. Mali alienda kupatiwa manguo na huko mbele ni ngumu sisi kujua. But all I want to say, wanaume, wacheni kwenda kulala kwa nyumba ya mwanamke ambaye hujui ni nani analipa rent.
Yes.
Mambo ya kwenda kulala, kama kweli kweli huu msichana unataka kuspend time na yeye, tafuta hoteli, tafuta lodging.
Yes.
But msichana kukuambia tu ati twende tu kwetu, ati it's my house.
It's my house. Nalipaga rent, mimi ndo nimejieka tangu nitoke home nikiwa na 16 years, mimi naishigi peke yangu.
Wewe, wewe, we, uliza cousin yangu ambaye anaitwa Kome, alilala kwa drum ya maji usiku kwa sababu bwana amekuja.
Kome alifanya nini? Because
Anauliza bibi katikati ya usiku, hai, haukuniambia uko na bwana?
Mm.
Akamwambia sikuwa natarajia na atakuja saa hii, alikuwa ameenda night shift.
Yes.
Kumbe bwana kwenda night shift akapata ya kwamba mtu yule alikuwa amemwambia sitakuja leo nisikilie, huyo mtu amekuja.
Amekuja.
Mipango zake hazikuenda sambamba. Akamwambia hapana, niko wewe, rudi tu nyumbani. Jamaa kurudi kwa nyumba akigonga hivi, Kome yuko na bibi yake kwa nyumba hapa Kayole tu, siongelelei mbali.
Mm. Mhm. Ah ah.
Bibi ilibidi amwambie, listen, mimi bwana yangu ni karau na hacheki na watu.
Nani utamalizwa?
Ingia ndani ya dramu ya maji. Alilala ndani ya dramu ya maji, akasema hapo ndio mahali alikuwa mpaka anajisaidia anakojoa hapo ndani.
Eh?
Utaenda kwa choo, utaenda kwa choo.
Na kwani kwenyu mko na shida gani Wilbroda? Pia Kome alikuwa amekula.
No, no, huyu ni kasi ni wa mbali sana, si wetu kabisa, si wetu kabisa.
Kome pia alikuwa amesosi manjugu zako na mahindi.
My friend, na hiyo bado haikuwa ya kwanza.
Ah ah.
Niulize ya pili, nitakupatia bado yake.
Kwani Kome ako na nini? Laana ya kuenda kwa watu wa watu.
Ni kama aliruhusiwa sihoho ya kulala na mabibi za watu.